Karibu tena zaidi asubuhi ya leo kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi, wacha tuenende kwa pamoja katika himizo letu hii leo katika kitabu cha Yoeli, sura yake ikiwa ni ya pili, tusome mstari wake wa 18 na 19. Yoeli sura yake ya pili mstari wa 18 na mstari wa 19. Maandiko yanasema vipi? Naam, katika mstari wa 18 Biblia inasema hivi: ndipo Mwenyezi Mungu akaipenda nchi yake, akawahurumia watu wake, alisikiliza akajibu sala zao, akasema. Naam, alisikiliza, na nataka kusikiza kwa makini. Alisikiliza na akasikia sala zao na akasema, sasa nitawapeni tena nafaka, sitawafanya mdharauliwe tena na mataifa. Yaani sasa nitawatendeeni kila ambacho mmetamani niwatendee, na sitaacha mdharauliwe tena. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi kwamba kuna mtu ambaye umekuwa ukidharauliwa sana, na unadharauliwa mpaka na watu wasiookoka. Biblia inasema kwamba hamtadharauliwa tena na mataifa. Si kwamba mtadharauliwa tena na mataifa. Na naposoma pale ni kwamba kuna mataifa, of course naongea kuhusu watu wote tu, kuna mpaka wale ambao hawajaokoka. Have you ever seen, unafika mahala ambapo mko watu kadhaa, labda ni kwa familia, na mlipo pale kwa familia, wewe umeokoka, wale wengine hawajaokoka, lakini ukisikia vile wanavyoongea, wanaongea wakikudharau, wakisema sasa wewe, yani unasema umeokoka na hata hivi huwezi fanya, huwezi contribute kwa hizi pesa, yani huyo Mungu wako ni wa aina gani? Huwezi pata kaki, huwezi fanya hivi. Kwa hivyo unapata kwamba wanakudharau, wanafika mahali wanakusema, wanakukejeli, wewe ndio wa mwisho kwa ploti kulipa rent, ndio watu wanakuchekelea, yani mpaka wenye hawajaokoka, walevi. Unafika wanakuambia hey, na huyu Mungu wenu hawezi kusaidia kulipa rent. Ai, sikii vile wanakuongea, wanaongea vibaya. Napoangalia hadithi kama vile ama kisa kama vile kile cha Daudi alipompiga Goliathi, ilipoanza pale mwanzo, Daudi alikasirika akisema, mbona hawa watu ambao hawajatahiriwa wamtukane Mungu wetu? Kwa hivyo ikawa akaona, mbona wanaleta madharau kwa Mungu wetu? Wanapokudharau sio wanadharau tu, wanapeleka madharau kwa Mungu wetu. Kwa hivyo basi Daudi akaona hapana, mbona ifanyike hivi? Na hivyo basi mpendwa msikilizaji, kuna mtu ambaye umekuwa ukidharau mwaka mzima. Rent wewe ndio unalipa wa mwisho. Lift wewe ndio unaomba tu lift kwa gari za watu. Mkienda kanisani mkimaliza ibada, wewe ndio unaomba lift mpaka unahisi ai, madhara imezidi. Hata vile nakuongelesha unaona hii ni level nyingine, lakini kwa sababu katika uhitaji utafanya. Kwa hivyo inabidi tu utulie, ungoje. Uko pale umeajiriwa na wewe ni mjakazi pale nyumbani, si kwamba hukusoma, umesoma ndio na masomo yako, lakini ni kazi tu hujapata. Kwa hivyo unadharauliwa, unafanyiwa dhihaka, unafanyiwa mateso tu. Lakini nikawa nahisi kuna mtu wa aina hiyo ananisikiliza asubuhi ya leo, lakini nikawa nahisi kuambia hivi katika mstari wake wa 18 Biblia inasema hivi, 19 I mean, ukisoma verse 19, Mungu amesikiliza maombi yako, sala zako zimemfikia. Wakati ulikuwa ukilia unasema mbona, hadi lini, until when? Mpaka mwingine anajiuliza why me? Na mtu mmoja wakati unauliza why me, mtu mmoja alisema pia jiulize why not me? Ndio kwamba mbona yule mwingine apate na wewe usipate na hayo. Anyway, tusiende kule, ni ujumbe wa siku nyingine. Lakini basi napoangalia pale ni kwamba alisikiliza akajibu sala zao. Kwa hivyo Mungu anajibu sala zako, Mungu anajibu maombi yako. Na akasema hivi, nitawapeni tena nafaka. Na sehemu ya pili ni bamba zaidi. Anasema kwamba sitawafanya mdharauliwe tena na mataifa. Mungu hatafanya tudharauliwe, mpendwa msikilizaji. Kuna mambo mengi ambayo umefanya, unaenda kufungua biashara, biashara yenyewe hata kabla ianze kabisa imeanguka. Na sasa hizo unasema, ulikuwa unasema ni Bwana amekuongoza. Wanakuuliza Bwana yupi? Kwa hivyo Mungu hatafanya udharauliwe, bali anakupigania. Kwa hivyo popote pale ulipo usikate tamaa, Mungu hatafanya udharauliwe. Hataruhusu ifanyike tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. Yaani itafikaje mahali wewe ambaye basi umeokoka, ndio basi unakawia hujapata mtu. Mkipata mtu wa kuoa, kuolewa naye, mkipanga harusi mnaambia watu, ndio sasa anafika mahali harusi ikikaribia ndio anakataa. Ana change, anasema hapana. Yaani unapata madharau kwa watu wote.
Mpaka watu wa familia, marafiki na kila mmoja. Hata ruhusu udharauliwe tena. Hata kama una machungu moyoni kwa sababu ya mahusiano, relationships, Mungu anaenda kuponya na hata ruhusu ile ambayo unaenda kuingia ndani mwake, hata ruhusu jiingize katika jambo ambalo utadharauliwa tena, bali anakupigania, bali anakupa amani tena. Hata ruhusu udharauliwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Unafika mahali unafutwa kazi. Kuna ndugu mmoja alifutwa kazi, kisa na maana hata mwenyewe haelewi. Kumbe mambo ilikuwa imefanyika kwa department yake na hakuhusika, lakini akafutwa. Na ni ndugu mhubiri, watu wanasema gai, hata mhubiri anaiba. Kumbe si kuiba, ni kitu kilifanyika kwa department yake na hajui. Si kwamba alikuwa mhubiri na kanisa, lakini walikuwa wanapenda kumuita mhubiri kazini, maana ndiye alikuwa ameokoka. Anyway, lakini licha hayo yote, Mungu hataruhusu udharauliwe tena. Anakupanguza machozi, amesikia kilio chako, na mwezi huu ambao tupo ndani, Mungu hataruhusu udharauliwe tena. Kama niwe nazungumzia, sema amen kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala anasema Mungu hataruhusu udharauliwe tena, bali anakushindania na kupa ushindi, na vita ni vyake bali si vyetu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. And God bless you popote pale ulipo. Shalom. Naam, nashukuru sana. Mungu ni mwema, azidi kutenda wema popote pale ulipo, na nikumbushe tu kwamba hataruhusu udharauliwe tena. Yale ambayo umepitia, enough is enough, haitarudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click thumbs up. Inamaanisha hiyo notification thumbs up inamaanisha like. Alafu kando na hayo weka comment yako pale. Kama ujumbe umekubariki, feel free kuweka comment yako pale, na Mungu wa mbinguni akutende wema. Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell na weka thumbs up, alafu weka comment yako pale. Kama niwe nazungumzia asubuhi ya leo, sema amen. Na vile vile pia semezana nami pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nasema vipi? Click thumbs up, copy the link and share, weka comment yako pale. Na zaidi ya yote semezana nasi. Semezana nasi pale tunapozidi kwa pamoja, weka comment yako pale na Mungu akubariki zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo wakati huu nikikujuza kwamba Mungu hataruhusu udharauliwe tena, bali anaenda kupigania, anaenda kushindania, na vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Make sure umesubscribe, click notification bell, alafu copy the link and share, na vile vile pia click thumbs up, na Mungu wa mbinguni akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Bye bye. Subscribe.